Tazama PTV Tanzania, ndio habari ya mjini wewe, usiyumbe ukayumbishwa.
Pamoja.
Mimi naongea ukweli kwamba ila ilikuwa ndoa, njaa na kiki. Mimi naongea ukweli kwamba ila ilikuwa ndoa, njaa na kiki. Wakaanza kuongea hapa, sijui pua, sijui kufanyaje, sijui kufanyaje, sijui kufanyaje, sijui kufanyaje, sijui kufanyaje. Wewe unataka mimi nifuate? Uone. Soma comment, pita hivi. Uweze endelea kutukana tu.
Unadhani kwa nini
Wewe unatumia Tecno na comment matusi?
anatumia
Tecno. Una comment matusi?
simu ya Tecno?
Tecno. Kariakoo kama nguo vile. Mpaka sasa hivi hatuna dili. Unamtukana Amo, unamtukana Dingano. Kula hajakula mtu anamtukana Dingano.
Weka bando lake la jelo.
Anadaiwa kodi. Achana bando, kodi adaiwa. Hata pa kulala hana. Na kama analala basi chini. Ukiona interview ya Dingano kinakukuna na kukuwasha. Wewe angalia interview, huwezi pita hivi. Wataangalia wanaelewa. Ila mwisho msingi na mshauri Paula na Kajala wakae chini wafanye maisha. Haya maisha waliochagua sio maisha.
Hizi kiki kiki hizi.
Mwambino mwenyewe akashindwa, ataweza yeye?
Sasa tumeona Kajala anafanya kiki, Paula naye kaingizwa kwenye kiki. Unadhani wanajenga picha gani hapa kwenye familia yao?
Wanamshushia CV Majani tu. Hapo ni kumshushia CV in fact Majani. Wewe unafikiri Paula angekuwa mikononi mwa Majani angekuwa hivi? Ila ndo amechagua maisha ya bi mkubwa na bi mkubwa maisha yake ndo yale. Sasa tutafanyaje sasa mtoto?
Mama mtu wa mtandao.
Utalesi riziki tu. Mama mtu wa mtandao. Mama mtu wa kutembea nchi tofauti. Kama hivyo. Mara Kongo, mara Zambia.
Mara Chitoli.
Mara sijui umenitajia nani hapa? Champagne sijui. Yaani wewe utulie. Umri umeenda lakini bado utulie. Huyu mtoto atatulia? Au unamfundisha nini? Wewe lazima ifike kipindi tuwaonye watoto wetu. Wewe kama una misingi yako mzee au mama, pita njia hiyo wewe kama wewe. Mtoto mpitishe kwenye misingi yake. Sasa unataka kuniambia Paula akishafikisha miaka 28 yule pale. Kwani Paula star?
Paula ni star.
Ustar wake ni nini?
Kwani humuoni mama yake? Mama yake ni star lakini pia mtoto.
Hapa tuko na Paula sio mama yake. Mama yake mwigizaji long time. Mama yake ameshakuwa na mastar. Quick kashakuwa star. Harmonize ndo amezidi kumleta mjini. Wewe Paula ashasaulika mjini hapa.
Paula kasaulika.
Paula kabla hajawa na Harmonize wewe ulikuwa unamfahamu?
Kajala.
Kajala. Kwetu tulikuwa tunamjua. Lakini upepo ulishakata kwake.
Kajala.
Alipoachwa Sala, alipochukua Kajala, Kajala ndo akarudi, ile followers wakazidi. Mafollowers wakazidi. Instagram yake wigo akatanuka. Yuko na sana sikilizo muda wote.
Hebu ngoja turudi hapa. Unadhani anayempoteza Paula ni nani?
Mama yake.
Kwa hiyo mama yake ndio anampoteza binti.
Si ndo mzazi? Yeah.
Okay.
Binti apotezwa na mtu yote wa nje. Hata mtoto wako wewe. Usije baadaye ukaanza kuilaumu jamii kwamba mtoto wangu anaharibiwa na jamii. Ah, wewe mwenyewe ndo mharibu. Ungemlea vizuri asingefika huko na kulalamika kwa jamii.
Kwa hiyo kumbe mzazi ndo wa kwanza kumharibu mtoto.
Ndio maana nikakuuliza kama ingekuwa Paula yupo kwa Majani angekuwa vile, wewe ungemjua? Mimi ningemjua? Tusingemjua. Kwa sababu kule kuna misingi yenye maadili ya maisha baadaye. Hapa hamna misingi. Kuna maisha ya sasa hivi sio baadaye. Kuna maadili ya maisha baadaye kwa Majani, alafu kuna maadili ya maisha hapa sio baadaye. Kwa hiyo ndio maisha ambayo anaishi Paula ni maisha ya hapa sio baadaye. Sasa amesema mtoto mdogo. Si ndio?
Ya nani sasa?
Binti mdogo ungemuozesha harusi feki. Kama biashara ulishukua nini ulishindwa kustand mwenyewe?
Sema tangazo lile.
Tangazo ndio mweke mtoto kwenye media.
Ulikuwa unafanya tangazo hili.
Sasa umesema mtoto mdogo. Mtoto mdogo unamweka pale. Maana yake pale unamuonyesha kwa watu wamuone. Yaani wewe mtoto wako umweke kwenye media maana yake nini? Unatutangazia sisi.
Utandawazi
Sawa, tunatangazia sisi. Utandawazi sawa. Una vikomo vyake utandawazi jomba. Tunatangazia tumuone tufike dau. La sivyo yeye na crew ana timu yake Kajala wangefanya hiyo kazi. Sio kumweka mtoto leani.
kwenye tangazo pale. Kwa hiyo pale kwenye tangazo angekaa binti mwingine ama angekaa Kajala mwenyewe pale.
Si angekaa yeye mwenyewe Kajala. Si ana timu yeye? Angekaa yeye mwenyewe, angetuma timu yake ikae pale. Ingekuwa safi zaidi. Yeah.
Lakini nimeona wengi wamempongeza Kajala kwa kumweka mtoto wake kwenye tangazo. Yaani Kajala amepongeza kumweka binti yake kwenye tangazo.
Hamna kiumbe aliyempongeza Kajala kumweka binti kwenye tangazo. Ila walimpongeza kwa sababu ya ndoa. Mwisho wa siku amekuja kujua sio harusi. Ni ubabaishaji tu.
Lakini ukimwangalia Paula, Paula unampa nafasi ya ngapi miongoni mwa wadada wazuri Bongo hapa?
Yaani Tanzania kuna madada wazuri ameweka Paula. Tusivunjane heshima bana.
Eh?
Tusivunjane heshima. Lete swali lingine.
Kwa hiyo Paula sio mrembo yule.
Makeup hizi na mitandao. Wewe unajua lembo wewe?
Kwa hiyo Paula pale hamna bado. Sasa mbona Rayvanny alizima pale?
Rayvanny mtu mdogo, Paula mtu mdogo ana haki, si watoto wadogo.
Kwa hiyo Rayvanny na Paula walikutana watoto wadogo.
Yeah. Wanafanana umri wao. Chicken chicken zao. Anda yao. Iko poa tu. Ndio maana walikuwa wamefanana. Walikuwa wanaendana.
Rayvanny na Paula.
Wote watoto, yeah. Kama Rayvanny akashinda kumsomesha yule Uturuki, na atamsomesha.
Rayvanny ndio alikuwa anamsomesha?
Yeah. Kamsomesha vile Rayvanny. Alipoona asome shule kule mambo mengi hapo naendelea endelea, Rayvanny akona bora achana naye.
Kwa hiyo Rayvanny pale kagaramia sana.
Sana. Ndio maana akajua kabisa hapa mimi napigwa.
Rayvanny huyo.
Akapita hivi.
Rayvanny akakimbia.
Sasa anaacha kusomesha ndugu zake Mbeya, kuna somesha mtu Uturuki.
Kwa hiyo Rayvanny naye aliingia za kichwa eh.
Sana. Kachezea sana KO. Yeah, alipokuja kuamka usiku akashindwa kulipa hela Wasafi. Ndio akaanza kutafuta hela. Yeah, lakini kama ingekuwa yupo na yule dada, muda ashaondoka. Gharama zilikuwa nyingi kwa yule mtoto.
Lakini ukimwangalia Paula anafaa kuolewa Bongo hapa ama Paula anafaa kuolewa Dubai, China huko, Marekani, Amerika huko wapi?
Paula anataka akaolewa hapa Bongo. Sasa akaolewa wapi? Akaolewa wapi?
Nasema hivi, kwa mtazamo wako unadhani Paula anafaa kuolewa Tanzania ama anafaa kuolewa Dubai, Marekani, London huko?
Mapenzi popote. Hata China akiolewa ndo mapenzi. Akiolewa China aolewe China. Hisia na yule mtu. China ni nchi tu. Hata kama ukiolewa Tanzania, sio Tanzania imemoa yule mwanaume, hisia. Hivyo.
Sawa. Neno moja kwa mwanamama Kajala baada ya kudanganya kwamba Paula anaolewa kumbe sio.
Neno moja kwa yule champagne. Hajiandae kupasuka.
Champagne.
Hajiandae kupasuka. Awe mpenzi wake sio mpenzi wake. Kajala angalie wewe ni mpenzi sio mpenzi. Yeye anafokoa tu mifukoni. Kwa ajiandae na hilo.
Okay.
Kama mwanaume mwenzetu namuonea huruma, kama kweli amejiingiza kuna mapenzi namuonea huruma.
Mr. Champagne.
Yes, kama hajajiingiza basi inshallah Mwenyezi Mungu ambariki.
Shala.
Ila mimi naomba Mwenyezi Mungu asimpeleke kwenye hisia za mapenzi na yule mama. Naomba kabisa kwa sababu ni mwanaume mwenzetu yule.
Okay.
Yeah.
Mambo ni mazito sana, pause hapo.
Tazama PTV Tanzania ndio habari ya mjini wewe, usiyumbe ukayumbishwa.
Pamoja.